Habari ya wakati huu mtazamaji wa Nditi Online TV, leo nakuletea kitu kingine kinachohusu samaki anaitwa nyangumi au mnyama anaitwa nyangumi. Kwa kifupi tumuite mnyama kwa sababu jamaa au mnyama huyu ana sifa nyingi sana za mnyama kuliko za samaki, lakini anaishi baharini kwa sababu kwamba mkubwa weju anazaa mtoto, beba mimba na kuzaa, tofauti na samaki walivyo. Kisha analea mtoto wake baharini huko na kila kitu. Kwa hiyo anakuwa na sifa za mnyama. Ana mnyama. Lakini vile vile huyu pia anapumua kwa mifumo ya kimnyama zaidi, kwa sababu anapua ambazo anaibuka juu, anachukua pumzi anajaza, afu anazama nazo chini. Kwa hiyo anahifadhi pumzi tofauti na wanyama wengine au samaki wengine waishio baharini. Sasa kuna vitu 10 nataka nikufahamishe kuhusu nyangumi. Nyangumi bana, vitu kama 10 hivi ambavyo ni vya tofauti kidogo nataka ufahamu. Unaona? Namba moja, huyu bwana kwanza ana sauti. Huyu mwamba huyu ana sauti, huyu nyangumi, huyu mnyama ana nyangumi. Wale nyangumi waishio kule Marekani, visiwa vya Hawaii pamoja na Caribbean, waonekana kuna mlio wanautoa ambao unaweza kusafiri umbali fulani kama maili 20 hivi kwa dakika 20 tu au dakika chache sana, akinguruma au akitoa mlio kule chini ya bahari unaweza kusikia umbali mrefu ambao utashangaa ukafikiri kwa karibu, kumbe ni nyangumi. Kwa hiyo ukasikia milio fulani iko chini ya bahari ukafikiri ni shetani au kuna kitu cha ajabu kiko huko, usiogope bwana, nyangumi wanatoa milio. Cha pili ulikuwa ukifahamu kuhusu nyangumi, kuna nyangumi inaitwa blue whale. Unaona? Hawa bwana, hawa ndio wakubwa kuliko nyangumi yoyote ambaye unamfahamu wewe. Na sio tu kuliko nyangumi yoyote. Hakuna kiumbe kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kina ukubwa unaofikia nyangumi hawa. Kwa kawaida tembo ana tani 7 mpaka 8. Sasa wanasema chukua tembo 24 ndio yeye anakuwa peke yake ukubwa wake. Nachukua 24, tembo akiwa 24 ndio yeye anakuwa peke yake. Kwa hiyo chukua tani 8 au tufanye tani 7 ambazo tumezoea tembo anazo. 7 piga mara 24 ndio anapatikana uzito wake peke yake. Huyu bwana ndio mkubwa kuliko yote. The blue whale ndio mkubwa kuliko nyangumi yoyote, na hamna kiumbe kina ukubwa hivi. Tatu, kuhusu nyangumi ulikuwa ufahamu ni hiki. Hawa jamaa ndio wanaishi kuliko kiumbe chochote ambacho nakifahamu. Kwa kawaida wanaishi miaka 200. Unaona? Wanaishi miaka 200. Lakini ni wale nyangumi wanaitwa bowhead whales ndio wanaongoza kuishi miaka mingi. Wanapatikana bahari nyingi sana, Atlantic na huko Arctic pia wanapatikana kwenye baridi kali. Wanaishi hawa, lakini ukiangalia hawa ni wale hatari kidogo, wanakuwa na meno makali, wana uwezo wa kuua. Unaona? Wanaweza kaua au kushambulia. Lakini kwa kawaida wanaishi miaka 100, lakini 200 wakizidi wanafikisha mpaka 200. Lakini wanasemaga mkadirie miaka 100, lakini 200 wanafika. Lazima wakae miaka 200. Sasa miaka 200 piga mahesabu, unazaliwa wewe, alafu unakuwa. Ukishakuwa unazaa watoto, unakufa. Watoto wako wanakuja wanazaa, wanakufa, wanakuja. Yaani kama vizazi kama vinne hivi ndio nyangumi mmoja anaanza kuzeeka na kupoteza maisha. Kwa hiyo nyangumi anayozaliwa leo pamoja na mtoto wako, sio wewe, anayezaliwa leo na mtoto wako, basi mtoto wako kumbuka atazeeka, atakufa, atazaa, ataacha watoto zaidi ya vizazi vinne vijavyo vya watoto wako, nyangumi mmoja tu. Kwa hiyo amejaliwa kuwa na umri mrefu sana. Lakini namba 4 ulikuwa ulifahamu kuhusu nyangumi, kuna nyangumi ambao wako social, yani sio wakorofi. Ni wale weusi wanaitwa pomboo, nao ni nyangumi wale. Wale hawana tatizo wanaitwa pomboo au kwa Kiingereza hata dolphin. Ni aina ya nyangumi ambao wanatajwa kwamba hawana tatizo na mtu kabisa, wako peace sana, wanaweza kacheza hata na wanadamu. Kwa hiyo pomboo ni aina ya nyangumi wanaocheza na wanadamu pia. Unaona? Hawana tatizo lolote. Yes, wako social. Namba 5, kuhusu hao jamaa au nyangumi hao samaki, kuna wana shingo ambayo iko flexible, inawaruhusu kugeuka. Kwa pamoja na ukubwa wake wote, usifikiri ni mzaha anapoona hatari. Anaweza akapiga kona hapa ya ajabu sana ukaelewa amegeukia vipi. Kwa hiyo wewe jua kabisa ndio nyangumi alivyo. Lakini ukiangalia namba 6 ulikuwa ufahamu kuhusu nyangumi. Hawa nyangumi bwana, wana uwezo wa kuhama umbali mrefu sana pindi wanapotafuta malisho au jamii ikiamua kuhama. Wanatumia uhamaji wao unagharimu kama maili 10,000 hivi kutoka pale walipo. Wanahama kwa makundi, wakiamua kufanya mihamo wanahama tu. Wewe unakuta wako hapa wakiona buguza hawapendi, wanaweza kahama umbali mrefu sana wakaondoka. Namba 7, kuna nyangumi mdogo sana anaitwa Baleen whale. Yeye ana kwa nyangumi nyingine. Sio kila nyangumi ni mkubwa, kuna wengine wadogo. Huyu minke whale au baleen whale ni wadogo sana. Wadogo wadogo ukiwaona hivi wanakimbia kimbia kama vipapa fulani hivi, lakini ni nyangumi na wenyewe, lakini ni wadogo, jamii nyingine hiyo. Namba 8, hawa wanatajwa kwamba ni mabingwa wa kusafisha safisha pia mazingira.
Nyangumi wanasifika hivyo. Kwa mfano mawindo yao, baadhi ya nyangumi wana tabia moja ya kuchukua ndege au viumbe vinavyoruka umbali mdogo kutoka kwenye bahari, wanaweza wakamrukia. Kwa hiyo kuwa makini ukipita eneo hilo, kama uko juu juu fulani anaweza karuka na wewe umbali mkubwa, karuka juu kabisa afa akakuchukua kuzamisha kwenye maji. Kwa hiyo ni hatari ukicheza juu kidogo sana ya bahari, kama wapo jamaa wanaweza kuruka afa akapita na wewe. Namba 9 wanaitwa kwa kitu kinaitwa oil in sperm whale heads. Yani hapa nisema kwa Kiswahili kwamba wana mafuta fulani yanayokaa kwenye kichwa chao, lakini hawa ni wale sperm whale, wale nyangumi fulani wana kichwa kikubwa wanaitwa sperm whale. Basi vile vichwa vimejaa mafuta. Yale mafuta bwana ni dili sana ukiyapata mwanangu, ni dili, ni dawa nzuri, inatengenezea pia kitu kinaitwa mishumaa, vile vile nywele, dawa za nywele za kutengeneza nywele za wanawake, mafuta mazuri ya kichwa basi inapatikana kwenye ile kichwa. Ukipata ile kichwa nyangumi ukaibomoa ni mali. Sasa utamkuta wapi? Yale mafuta yetu the spermaceti organ yanapatikana katika ile kichwa chake. Kwa hiyo ukipata hiyo bwana ni mchongo kama ukiona, lakini afu useme ni mimi nimekwambia, wewe jua tu ni hivyo. Si utamuueje, lakini ujue kwa kuna sheria za kimataifa zimewekwa ngumu duniani kumuua nyangumi bora uwe mtu. Unaweza ukaelekeza jamani nilikosea, lakini ukiua nyangumi dunia haikuelewi kabisa, utashughulikiwa kwa mkono wa chuma babake. Unaona, utapigwa sana nyundo, utafungwa miaka mingi, afu utaamini kama ni watu wamekufunga. Kwa nini? Huyu kiumbe kawekewa sheria ngumu sana ya kumlinda, yani usije ukafanya chochote kuhusu kiumbe. Namba 10 ambalo kwa nifahamu kuhusu nyangumi, nyangumi ana uwezo kudive, yani akaenda chini sana pale anapoona kuna uwezekano wa kufanya hivyo ili kukimbia labda kitu fulani ambacho anaona da kina hatari ya buguza fulani, anaweza akapiga mbizi akazama umbali wa mita 2992 kwenda chini, na anaweza kukaa zaidi ya masaa 2, alafu baadaye akarudi kwa kasi pumzi ikiisha. Sababu nikwambia baadhi ya nyangumi wanahifadhi pumzi. Na watu mmuita mnyama anahifadhi pumzi, alafu anakwenda umbali mrefu sana. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio nyangumi au huyo ndio nyangumi, samaki ambaye anatajwa ana vitu vingi sana utakao vifahamu, ndio hivyo, lakini 10 vya msingi vishike hivyo tu. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi, tuonane wakati ujao.